Leo tuko hapa Sifuri, Dar es Salaam, jengo la stesheni ya SGR katika uzinduzi wa kampeni ya reli yetu na kutangazwa kwa kuanza safari za treni za kisasa kati ya Dar es Salaam mpaka Morogoro. Karibu sana mtazamaji.
Lifetime Store.
Okay, ni muda mwingi ulikuwa ukitafuta washing machine na unataka kuanzisha biashara ya dry cleaner, lakini pia una familia ya watu wengi, ila tatizo ni moja tu, unashindwa kujua ni washing machine gani ambayo itakufaa kwa matumizi hayo niliyoyataja. Sasa cha kwanza kabisa, hizi ni semi auto, ikiwa na maana kwamba ni washing machine ambayo ina option ya automatic, lakini pia ina option ya manual. Kama hauja connect na water system nyumbani kwako, kwa upande wa automatic unaweza kutumia upande wa manual kwa kuchukua ndoo ya maji na kuweka juu, nikiwa na maana top load, unaweka ndoo yako juu and then unachukua nguo zako unafua bila shaka yoyote. Hiyo ni moja ya sifa za washing machine ambazo tuko na, lakini pia tuna kampuni nyingine ya Park ambayo hii hapa ni kilogramu 27 kama mnavyoiona hii hapa ina ujazo mkubwa sana, na hizi mashine jamani, zinafaa kwa matumizi ya dry cleaner, familia ya watu wengi, yani kama una taasisi mbalimbali zinafaa sana. Sasa karibu sana Lifetime Store, tunasema epuka matapeli mjini ukiwa nasi Lifetime Store. Kama mnavyoona mizigo iko mingi sana jamani, iko mingi. Karibuni sana Lifetime Store.
Mara ya kwanza Tanzania, furahia internet yenye kasi zaidi ulimwenguni ukiwa ofisini na rauta ya 5G. Pakua na kupakia mafaili makubwa kwa ajili ya biashara yako au ofisi, na rauta yenye uwezo wa kuunganisha hadi vifaa 200 kwa wakati mmoja bila kikomo, na yenye kasi ya kuwezesha kufanya shughuli zako zote za kiofisi kama kufanya mikutano ya video bila kukatakata kwa urahisi na rauta moja. Kwa msaada zaidi.
Mtazamaji, kwa mara nyingine tena, karibu. Wakati akiingia madarakani, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliahidi kuwa serikali ya awamu ya sita pamoja na mambo mengine itaendeleza na kukamilisha miradi ya kimkakati ukiwemo ujenzi wa reli ya kiwango cha SGR ambao kwa wakati huo ulikuwa ukitekelezwa kwa kilomita 722 za kutoka Dar es Salaam hadi Makutupora mkoani Singida. Hii leo mtazamaji, Tanzania inajenga mtandao wa zaidi ya kilomita 2100 za SGR kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza na Tabora hadi Kigoma. Kati ya hizo kilomita 722 za vipande viwili vya kwanza, yaani Dar es Salaam mpaka Morogoro na Morogoro mpaka Makutupora, vikiwa tayari kwa kuanza kutoa huduma za usafiri huu wa kisasa uliosubiriwa na Watanzania kwa shauku kubwa. Hafla ya uzinduzi wa kampeni ya reli yetu na kutangazwa kwa kuanza kwa safari za uendeshaji wa awali wa treni za umeme kati ya Dar es Salaam mpaka Morogoro, ama kwa hakika ni tukio linalojibu shauku ya Watanzania. Mkurugenzi mkuu wa TRC Masanja Kadogosa akizungumza katika hafla hii anaeleza kuwa kuanza kwa safari za SGR Dar es Salaam mpaka Morogoro Ijumaa ya tarehe 14 Juni mwaka huu ni sehemu ya maandalizi ya kuanza rasmi kwa safari za Dar es Salaam mpaka Dodoma ifikapo Julai 25 mwaka huu. Aidha, amesisitiza kuwa shirika limejipanga kuhakikisha usalama wa miundombinu.
Kampeni ya reli yetu inaambatana na kauli mbiu inayosema twende tukapande treni yetu, tuitunze, tuithamini. Kampeni hii ina lengo la kutoa elimu kuhusu matumizi ya huduma mpya ya SGR pamoja na mambo muhimu ya kufanya ikiwemo swala la ulinzi na usalama wa miundombinu ya reli. Shirika linaomba wananchi waendelee kushirikiana katika kutunza utunzaji wa miundombinu, maana hii ni mali ya Watanzania na imejengwa kwa fedha za walipa kodi wa Tanzania kwa kutumia huduma za TRC ili kuongeza pato la kitaifa. Hili jambo ni muhimu sana. Tunazungumzia kwa maana ya usalama wa reli yetu kwa maana ya miundombinu, lakini kuna usalama wa abiria na mizigo. Na nafikiri mtu wa biashara pale amejaribu kuzungumza kwamba ukiacha kuwa na CCTV Kamera kwa maana katika mabehewa yetu yote, na tutakuwa na watu ambao wanaangalia kinachoendelea kwenye treni zetu kwa masaa 24. Lakini vile vile vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, tutakuwa na maaskari kwenye treni watasafiri na treni zetu. Kwa hatutegemei kwamba kutakuwepo na hali yoyote ya kuashiria kutokuwepo na usalama. Kule kwenye miundombinu, pamoja na kufanya doria, stesheni zetu zote zina vituo vya polisi. Na imani kwamba mkuu wa polisi, kwa maana kitengo chetu cha reli, karibu unaweza kukaa tu, kutakuwepo na utaratibu kwamba tutakuwa na maaskari hata huko njiani. Lakini tutakuwa na doria, maaskari watafanya doria. On top of that tutakuwa na walinzi ambao watakuwa wanafanya na wenyewe masaa 24. Nasema hivyo kwa sababu najua kuna watu watataka kujaribu kuona kwamba tumejipanga vipi. Na tungependa tuonyeshe mfano baadhi ya watu wachache ambao wanataka kujaribu. Kwa swala la usalama kwetu ni jambo la muhimu sana. Katika kutekeleza mabibi na bwana, katika kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha huduma za usafiri wa treni katika reli ya kiwango cha kimataifa SGR zinaanza mwisho wa mwezi wa Julai, kwa maana ya kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Naendelea kuchukua hatua kadhaa, kwa maana ya shirika tutachukua hatua kadhaa, na mojawapo hii ambayo tunategemea kwamba tutaanza tarehe 14 Juni, kwa maana ya Ijumaa. Hii itatupa learning curve kubwa sana katika uendeshaji, kwamba anapokuja mheshimiwa, vitu vingi kama tutakuwa na changamoto tutakuwa tumeshaziona na kuzitatua mapema.
Mtazamaji, utakumbuka kuwa hivi karibuni Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri Ardhini LATRA ilitangaza nauli za daraja la uchumi katika treni za abiria za umeme kati ya Dar es Salaam mpaka Dodoma. Mkurugenzi mkuu wa TRC katika jukwaa la hafla hii anaeleza nauli za daraja la biashara na kwa treni za EMU maarufu treni zilizochongoka.
Sasa LATRA wametangaza nauli za daraja la kawaida, lakini tutakuwa na treni za aina tatu. Tutakuwa na treni za kawaida ambazo zinasimama kote. Lakini tutakuwa na treni za express. Express itakuwa na maana ya coaches, itakuwa na coaches ambazo zinaondoka, ikitoka hapa inasimama Morogoro, Morogoro Dodoma. Lakini tutakuwa na treni nyingine ambayo is a bit high class. Unasema ya mchongoko? Ile tushaanza kuifanyia testing sasa hivi. Nafikiri tarehe 16 mwezi huu ndani ya wiki moja tutapokea zingine mbili. Mle ndani kuna klasi mbili, kuna economy na business. Lakini nyingine ina business lakini kuna loyal business. Kwa kuna sehemu ambayo wanakaa watu 48 tu, kuna sehemu nyingine wanakaa chini ya watu. Kwa hiyo zitakuwa na bei tofauti. Business tutaenda kwa 70,000. Na business maana yake jamani, sisi tunaelewa jamani, business 70,000. Katika ile ya mchongoko ile tutakuwa na business kwa maana ya business ya kawaida, lakini tutakuwa na loyal. Leo tutaenda kwa 120,000 na business ya kawaida itakuwa 100,000. Hii itakuwa ni express ikitoka hapa Morogoro, Morogoro Dodoma. Tunajaribu kufanya hivyo ndugu waandishi wa habari, nataka ili mliweke vizuri. Tunataka kuaccommodate watu wote, kwa sababu sio kwamba tunalingana uwezo wote. Tunajaribu kuaccommodate watu wote. Kuna zile nauli ambazo imetangaziwa kutoka hapa, nafikiri ziko around kwa 13,000 kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, 31,000 kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Kwa hiyo na nimeona kwenye mtandao wapo ambao walisema mbona ziko chini sana, wengi tu, lakini kuna wengine ambao wamesema hii safi, na kuna wengine ambao wachache wamesema bado ziko juu. Yaani 13,000 kwenda Dodoma, kwenda Morogoro bado wanasema iko juu. Sasa kama nilivyosema, SGR haijaja kuchukua au kuitoa reli yetu ya zamani, bado itaendelea kuwepo. Kama mtu anataka kutoa shilingi chini ya hapo, utatumia masaa 10 kwenda Dodoma.
Ukitaka uende haraka utatumia masaa 3. Ukitaka kwenda haraka zaidi utatumia ndege. Hii ndio maana ya maendeleo ya nchi, kwamba inawapa wananchi wigo mpana wa kuchagua. Kuna watu, reli hii haijaja kuchukua nafasi ya mabasi. Yaani hatujaja kushindana kwa sababu mabasi lazima waendelee. Kuna watu wanafanya biashara, kuna watu kule wameajiriwa, serikali inapata kodi, mabasi lazima yaendelee. Haijaja kuchukua nafasi ya ndege. Kuna watu wa ndege watakuwepo tu hao. Anataka kutumia saa 1 na dakika 15 au saa 1:30 yuko Dodoma. Kuna watu ambao wanataka waende na treni ya haraka. Kuna watu ambao wanataka waende na malori. Kuna watu ambao wanataka kwenda na basi. Kwa hiyo ninachosema nini hapa? Ni muhimu sana kwa waandishi wa habari mkatusaidia kutoa hiyo taswira kwamba SGR haijaja kuchukua nafasi ya reli ya zamani, haijaja kuchukua nafasi ya mabasi, haijaja kuchukua nafasi ya ndege. Usafiri wote utakuwepo huo. Hiyo ndio maana ya maendeleo, kwamba watu wanakuwa na choice pana wanapotaka kufanya maamuzi ya kusafiri.
Kadogosa ameongeza kuwa hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi ya yeyote atakayehusika na vitendo vya kuhujumu miundombinu ya reli au vifaa katika treni na majengo ya stesheni.
Shirika haitahusika na uharibifu wowote utakaojitokeza, na yeyote atakayebainika na uharibifu wa miundombinu na vifaa, sheria kali zitafuata dhidi yake. Na nafikiri na sheria kwa sheria yetu ya reli, najua kwa sababu tumeanza hii kitu kampeni, tutaenda nayo mpaka tarehe 25 24 mwezi unaokuja. Na kila idara watakuwa wanaelezea upande wa sheria zetu, ukiharibu manake nini? Mtu anakuja na kiwembe, anakuja kukata kochi, yaani manake nini? Au mtu anakuja hapo anakuja kuchora chora kwenye nini huku, anakuja kwenye station anakuja kuchora chora. Kwa haya mambo yote haya yatakuwa na sheria yake. Baada ya kusema hayo, nazindua rasmi kampeni ya reli yetu na kuanza kwa huduma za usafiri katika reli ya kiwango cha kimataifa tarehe 14 mwezi wa 6 2021. Twende tukapande treni yetu, tuitunze na tuisamini. Asanteni sana.
Mbona sikuoni we baba Masanja, mbona sikuoni watumishi wote, mbona siwaoni? Kama kweli upo mbele tunacheza kama Charlie Champion, Charlie Champion, Charlie Champion, like this, Charlie Champion. Very good. Makofi kwake tafadhali. Asante sana.
Mtazamaji, katika hafla hii shirika la reli Tanzania limeshirikiana kwa karibu na Benki ya Biashara Tanzania TCB, moja kati ya wadau muhimu wa shirika la reli Tanzania katika utekelezaji wa miradi na utoaji huduma. Mkurugenzi mkuu wa TCB ndugu Adam Mihayo anaeleza juu ya ushirikiano wa taasisi hizi mbili na kuipongeza TRC kwa hatua iliyofikia.
Kwa heshima na taadhima, nasimama mbele yenu leo kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu wa TCB Bank tunaposhuhudia tukio la kihistoria katika safari ya maendeleo ya kiuchumi ya taifa letu. Uzinduzi huu wa reli ya SGR ni hatua muhimu katika maendeleo ya miundombinu ya taifa letu, tukielekea katika mabadiliko makubwa ya sekta ya uchukuzi. Lakini pia uzinduzi huu ni mlango wa fursa za maendeleo ya taifa letu. Kabla ya yote, nichukue nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi madhubuti wa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa nia yake thabiti na dira ya maendeleo katika sekta hii. Sote tunajua bajeti ya fedha iliyotengwa kwa Wizara ya Uchukuzi imefanikisha kukamilika kwa miradi mbalimbali ya miundombinu ikiwemo mradi huu wa SGR. Huu ni mfano wa nia ya dhati ya serikali katika kuboresha maisha ya Watanzania na kuchangia ukuaji wa uchumi wa taifa letu. Nitumie fursa hii pia kulishukuru Shirika la Reli Tanzania chini ya uongozi wa ndugu yangu Masanja Kadogosa kwa kusimamia mradi huu wa kimkakati mpaka kufikia hatua hii. Siku ya leo inafungua ukurasa mpya wa kuifanya ndoto ya kuwa na usafiri wenye kasi Rahisi na wa uhakika na kuwa uhalisia kwa kila Mtanzania. Benki ya Biashara Tanzania, yani TCB Bank, tunayo furaha kuwa sehemu ya historia hii kama benki mshirika wa mradi huu muhimu wa SGR. Reli hii ya SGR inafungua njia mpya ya biashara na kutoa fursa za uwekezaji, ajira na hamasa kwa wajasiriamali. Tukio hili la kihistoria linatukumbusha, na Mheshimiwa jana wakati wa hafla ya kupokea gawio alitusisitiza kwamba sisi pia taasisi za umma tushirikiane katika kuchochea maendeleo ya Watanzania. Kwa hiyo sisi na TRC tunajisikia faraja kwamba tumekuwa at the forefront katika kuishi yale maono ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba tunashirikiana na kusogeza huduma zaidi kwa Watanzania. Tukio hili la kihistoria linatukumbusha umuhimu wa ushirikiano wa kimkakati baina ya taasisi katika maendeleo ya taifa letu. Ushirikiano baina ya serikali, sekta binafsi, sekta za umma pamoja na taasisi za kibenki ni hitaji la lazima katika maendeleo. Kwa kubadilishana utaalamu, rasilimali na uwezo bunifu wa kila mdau, tunaweza kushinda changamoto, kufungua fursa mpya na kujenga kesho iliyo bora kwa vizazi vijavyo. Niwaalikeni nyote kutumia fursa mbalimbali zitakazojitokeza katika mradi huu na kushirikiana kwa pamoja na kufanikisha malengo yaliyokusudiwa ili kujenga Tanzania imara isiyojua kikomo cha mafanikio.
Bwana Mihayo ameongeza kuwa ushirikiano huu una mchango mkubwa katika hatua iliyofikiwa kwenye mradi. Aidha, ukurasa mpya unategemewa kufunguliwa katika kipindi cha utoaji huduma za usafiri wa treni za kisasa kupitia SGR.
Benki yetu imeshirikiana na shirika la reli Tanzania na kufanikisha kuleta vichwa vya treni lakini pia na mabehewa kutoka Ujerumani, na tunajisikia kwa kweli faraja sisi kama benki ambayo inaongozwa na serikali kushirikiana na wenzetu TRC ambao pia wanamilikiwa na serikali kufanikisha mradi huu muhimu. Tumeingia pia makubaliano na shirika la reli Tanzania na kwamba ile huduma basi ya malipo, mteja anavyoenda kukata tickets, kwa hiyo ile platform nzima itakuwa managed na TCB Bank, lakini pia katika kumanage ile movement ya cash. Kwa hiyo tunajisikia kwa kweli faraja ya kuwa sehemu ya mradi huu wa kimkakati, na tunaahidi kwamba sisi kama TCB tutaendelea kushirikiana na shirika la reli Tanzania ili kuhakikisha basi matarajio ya Mheshimiwa Rais katika mradi huu yanaweza kutimia.
Mtazamaji, tunaendelea na Reli na Matukio tukiwa Dar es Salaam. Mimi ni Hemed Mohamed. Awali akizungumza kwa niaba ya wadau wa TRC, mwakilishi wa kampuni ya Yapi Markez Bwana Ferhat Eigen ameeleza kuwa ni fahari kuwa sehemu ya kufanikisha ujenzi wa miundombinu itakayoleta mapinduzi ya usafirishaji kwa eneo zima la Afrika Mashariki.
We are glad to see you among us on this proud day of us. Today, we are here to be a witness to an event which will
Tuna furaha kuwaona hapa katika siku hii ya fahari kwetu. Sote tuko hapa kushuhudia tukio hili litakalobadilisha huduma za usafiri wa reli katika ukanda huu.
transport services in the region. We have accomplished something great, and we have put extraordinary effort with the project stakeholders, with our employer TRC, with our engineer Orel JV, our business partners, suppliers, subcontractors, while we are writing this success story, and I'm sure that we will all be mentioned in the country's development history.
Tumefanikisha haya kwa kushirikiana na TRC, mshauri mwelekezi, wadau wa mradi, wakandarasi wadogo na watoa huduma. Na ni hakika kuwa wote tutaendelea kutajwa katika historia ya maendeleo ya taifa hili. Hakika kazi kubwa imefanyika na tumeifanya kwa pamoja.
A very huge amount of work is done, and we did this together.
Sasa moja, tunakwenda kuzindua sasa. Najua mkurugenzi ulishatamka kwamba kampeni imezinduliwa. Seme moja, mbili, tatu.
Na wakati tunazindua tunaomba wote tusimame.
Makofi tafadhali. Mambo kama haya huwezi kuwa umeyazoea kama timu yako sio bingwa.
Mtazamaji, mara baada ya kuzindua kampeni ya uelewa na kutangaza kuanza kwa safari za treni za SGR Dar es Salaam mpaka Morogoro, kupitia hafla hii TRC ilitambulisha rasmi tangazo la televisheni la huduma mpya ya safari za treni kwa reli ya kiwango cha SGR.
Ambao tutakuwa nao katika safari zetu kutoka Dar es Salaam na mpaka pale tutakapoishia. Karibu sana mkurugenzi mkuu, mambo mazuri haya ya SGR, vitu vipya, mambo mapya. Karibu sana.
Ya, kwanza nashukuru sana. Hawa ndio cabin crew na hawa kama mlivyoambiwa ni wachache. Wengi zaidi kadri treni tunapoanza, nafikiri treni zetu bado tutaambiwa schedule, nafikiri tutaanza kwanza kwa treni, nafikiri tutakuwa zinapanda mbili zinashuka mbili. Lakini kadri tunavyozidi kuangalia market tuna uwezo. Kuna mtu mmoja aliniambia kwamba mmejipanga vipi? Sisi tuna uwezo wa kutoa treni kwa mabehewa tulionayo, tuna uwezo wa kutoa treni moja baada ya saa moja. Sasa sijui kama hao watu watakuwepo, lakini obviously ni biashara. Tutakapoanza tutaona market ina respond vipi. Price zetu nafikiri ni very reasonable, ni price ambazo ni nzuri sana, na tunaamini kwamba huduma zetu mtakapokuja, hawa ndio vijana wetu ambao watakuwa wanahudumia wateja wetu, lakini na sisi viongozi tutakuwepo hapo. Kwa hiyo tunaamini kwamba kama Watanzania tuje tupande reli yetu, kwa sababu unajua tumezungumza sana. Imefika sasa, tunataka tuje tutumie huu usafiri. Yeah, nafikiri niishie hapo.
Mtazamaji, kabla ya kutamatisha hafla hii, viongozi na wageni waalikwa walipata nafasi ya kuingia ndani ya treni inayotarajiwa kuanza huduma za awali kati ya Dar es Salaam na Morogoro Juni 14 mwaka huu na kujionea madaraja ya mabehewa yatakayotoa huduma.
Mwisho na sisi tuje mbele hapa. Mcheze kama anavyocheza mimi. Haya, njoo mbele mbele, wote tuje mbele. Njoo mbele mbele, wote tuje mbele. Njoo mbele mbele, wote tuje. Watumishi wote, mbona siwaoni? Watumishi wote, mbona siwaoni? Kama kweli tupo mbele tunacheza kama Chale champion, Chale champion, Chale champion, Chale champion. Huyu anawezea sana baba. Asanteni, asanteni sana.
Hadi kufikia hapo, mtazamaji, kipindi cha Reli ya Matukio wiki hii hakina la ziada, ambapo tulikuwa tukiangazia uzinduzi wa kampeni ya reli yetu na kutangazwa kwa kuanza kwa uendeshaji wa reli ya kisasa kuanzia Dar es Salaam mpaka Morogoro, ikiwa ni uendeshaji wa awali wa treni za kisasa zinazotumia umeme, ikitarajiwa basi ifikapo Julai 25 safari za treni hizi za kisasa zitaanza kutokea hapa Dar es Salaam mpaka Dodoma kama ilivyoagizwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea, kwa niaba ya kitengo cha habari na uhusiano cha shirika la reli Tanzania TRC. Asante na kwaheri.